Haya. Haya. Kiritiri oye. Kiritiri oye. Andũ aitũ mũrĩega. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Mũrĩ o kuo nyũmba. No mwĩyũmĩrĩirie. Eugene Wamalwa. Lene Kivuti. Gitonga Mukunji. Kiritiri oye. Kiritiri oye. Kasongo aende asiende? Aumerie kana ndakaumerie? Athiĩ kana ndagathiĩ? Nĩ aigana marauga Kasongo athiĩ Kasongo. Nyinyi mumenimiss. Mumenimiss pia. Mademo mizeta muno andu a Kiritiri. Tutiĩrĩgaine nĩguo. Tumenye mũrauga atĩa. Mũrauga atĩa? Mũrauga atĩa? Mũrauga atĩa? Mimi nasikia ati huyu mjumbe anaitwa Engineer. One term. Engineer ni one term. Engineer Muriuki. Engineer Muriuki. Huyu engineer na MCA ati walikuwa wanapanga vijana watupiga mawe. Nikaambiwa mumewatoa mbio. Mumewatoa mbio. Wewe Engineer Muriuki, wewe MCA, usicheze na sisi bwana. Sisi ndio viongozi wa hii jamii, si ndio? Wewe engineer, kichwa yako ni mzuri, ati upige Riggy G mawe? Mimi nauliza, huyu Kasongo ametubeba ufala, anapatia MP pesa apange vijana watupe mawe. Pale kwao anapatia vijana matatu, anawapatia bodaboda, anawapatia posho mill. Hapa mjumbe anapatiwa pesa apee vijana watupe mawe, alafu akakunywe pombe. Ni mjinga si mjinga? Ni mjinga si mjinga? Hawa viongozi wetu, hawa viongozi wetu, huyu Karinda ni msaliti si msaliti? Karinda ni msaliti si msaliti? Huyu Mundigi, huyu Engineer Muriuki ni msaliti si msaliti? Karinda aende asiende? Karinda aende asiende? Aende. Muriuki aende asiende? Huyu MCA hapa aende asiende? Harambee! Watu wa Mbeere South, nyinyi muko kwa Kasongo ama kwa one term? Watu ya Mbeere South muko kwa Kasongo ama kwa one term? One term, one term, one term. Watu ya Mbeere, watu ya Mbeere, mimi nataka kuomba nyinyi kwa heshima. Munataka nani? Munataka nani? Karisa natosha hatoshi? Karisa ingia asiingie? Mtaongea na wenzenu. Unajua watu ya Mbeere North nimewaambia hawa, mkule pesa ya Kasongo. Ndovu hawezi zikwa na pembe, lakini kura yote ni ya nani? Mtatafutia Karisa kura kwa si muko na mashameji yenu na kazi ni yenu na madumu yenu. Kwa hivyo msaidie Karisa, mtamsaidia. Ya mwisho ndio niita viongozi. Huyu Ametupangia njama watu ya Mlima Kenya, si ndio? Yeye ameita Gideon Moi, amesema Watugen, wa Marakwet, wa Kei, Wanande na Wanande waungane. Hapa kwetu anatuma Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Ate agawanye wa Mbeere, agawanye wa Embu, wa Meru na wa Kikuyu. Mutaku warudi, anataka kugawa kura ya Mlima Kenya. Na sisi hapana wajinga. Hii kura ya Mlima Kenya tumeamua tutaweka kikapu mo. Tutaweka kikapu mo. Tumekubaliana. Mtakubali kugawanywa na Soprano? Mtakubali kugawanywa na Karinda? Karinda aende asiende? Ni msaliti. Huyu Engineer Muriuki aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu Mondigi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu MCA hapa aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Na Kasongo je? Na Kasongo je? Na Kasongo je? Harambee! Mimi nimekuja na my cousin. Mlinituma mkaniambia niunganishe mlima. Nimeunganisha. Mkaniambia nikimaliza kuunganisha mlima nitafute makazi. Nikatafuta cousin wetu ambaye anaitwa Stephen Kalonzo. Huyu ni kuzo si kuzo? Ni cousin si cousin? Ni cousin si cousin? Makazini wapendane wasipendane? Makazini waungane wasiungane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi tumekubaliana nao viongozi ya kwamba tuko wale watu wanataka kuwa rais wa Kenya, lakini tumesema tutaketi chini tutoe mmoja wetu apambane na Kasongo. Tumekubaliana watu wetu wa Kiritiri, tukiamua mama wetu Martha Karua apeperushe bendera, mtamuunga mkono? Watu wetu tukiamua mtoto wetu, mtoto wa Mbeere JB Muturi apeperushe bendera, mtamuunga mkono? Watu wetu tukiamua mtoto wa Ingo Eugene Wamalwa apeperushe bendera, mtamuunga mkono? Watu wetu tukiamua kuzo wetu our cousin Kalonzo Musyoka apeperushe bendera, mtamuunga mkono? Watu wetu wa Mbeere, hawa waangana, hawa waangwana, wakiamua Manrigiji apeperushe bendera, mtaunga mkono? Na nikwambie, wakisema ni mimi, wakisema ni mimi, haki ya Mungu, huyu Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Nigonge Kasongo nisimgonge? Nifinye nisifinye? Nimulime nisimulime? Nimulime nisimulime? Tugonge Kasongo? Tumugonge? Sema gonga, gonga, gonga. Harambee! Nataka nimkaribishe mama wetu, kinara wetu, shangazi wetu, dada wetu, mama wetu, Gathaito, Martha Wangari.
Kiritiri mambo sio poa, ni one term. Mambo mambo, ndĩrenda andũ meigue me kũrĩa gĩcũgũ. Mambo kila mahali hapa Kenya ni one term. Tumesema safari hii Kasongo lazima aende wapi? Nyumbani. Awache kusukuma Wakenya. Ametukalia shingo na kiatu.
Na tunamtaka aende Sugoi, awache tuendelee na maisha yetu. Kweli au si kweli? Wangapi wanataka Kasongo aende Sugoi? Asante. Wangapi wanasema one term? Sisi mkituona hivi, ile kazi ngumu iko ni ya kuungana. Chama ile naongoza inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP, museme tuungane, tujikomboe. Kazi ya kujikomboa ni ya kila Mkenya. PLP, tuungane, tujikomboe. PLP. Ndivyo mmeona tumeapa tutakaa pamoja, mmoja wetu ndio atapeperusha bendera. Zote tunasema afadhali mmoja wetu na sio Kasongo. Hatuwezi endelea na huyu Kasongo anakaa kama mkoloni, anachukua pesa yetu yote anaifanya yake, mambo ya toroteka, elimu ndio hiyo, haki zetu amekanyanga na kuua vijana wetu. Mnajua kijana wenu wa hapa Manyatta anaitwa Billy Mwangi. Wakati walishikwa na wale wengine na Law Society ikaenda kotini, mimi ni mmoja wa wale tumeenda kotini kuwatetea, hata kesi haijaisha. Na tukinyakua serikali, lazima Kasongo na wenzake warudishe mali ya umma. Mambo ya kusimamia sheria, mambo ya kufukuza wafisadi wote, hiyo ndio kazi yangu. Na mimi sikupigia Kasongo kura, twageririe kumwira andu aitu ni mwakithikagiriria. Bindi ino tuthikaniririe, ni ndakorwo ndi murata wake na ni turutite wira nake bunge, sababu namuelewa. Yeye DNA yake ni mambo matatu. Ya kwanza ni uongo, uongo na uongo. Ya pili ni mauaji. Ya tatu ni ufisadi. Huyo mtu hawezi badilika. Amuretera pesa murie, lakini muendelee kusema mambo ni mambo ni, aende asiende. Tuungane tusiungane, tujikomboe tusijikomboe. Ya mwisho, vijana mpo? Tunataka wale hawana ID cards waende wachukue na mchukue kura nyote. Kufukuza Kasongo ni kuwa na kura na kuwa tayari kupiga kura na kukaa, yani to guard, kuona ya kwamba umelinda kura yako. Na tuanze na hii inakuja ya Karisi. Mwende huko muwasaidie kuchunga nini? Na tuweke amani. Ukiambiwa utupige mawe, ambia huyo anakuambia umpige yeye mwenyewe. Kwa nini upige ndugu yako mawe? Hatutaki mambo ya aina hiyo. Asanti sana, lakini kabla sijamaliza, wacha reke mwambe mukethue ni mundu uria umurimagira mucere kuria Mwea.
Hamjambo watu wa Kiritiri, hamjambo. Ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Nderitu Alfred kuma Mwea. Na Mwea nĩ ndeheririe Moi tondũ arĩaga mũcere atarĩmĩte. Mũrie Karish, Karish tũtũire nake Mwea mĩaka mĩingĩ mũno. Na njũkĩte haha gũsupport Karish. Nĩ mũraigua? Mũtikani let down nyumĩte o Mwea. Na mwarĩkia mũmenye no nginya muoe kura nĩgetha tweherie mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Nĩ mũraigua? Kasongo wapi? Kasongo wapi? Nyumbani kabisa, si ndio? Asante.
Chairman wangu wa hapa, wewe sitakupea sasa. Mkipatiwa watu ya Embu utakuwa kwa hiyo hesabu. Asante sana. Ne, utaenda pale mbele.
Asante. Tuko na kiongozi wetu, mtoto wetu, mwana wa Mbeere, Mheshimiwa JB Muturi.
Oe! Andũ a Kiritiri ya anga nĩo mumagira. Nĩ mwakena kuona atongoria, nĩ mwakena kuona Riggy G, nĩ mwakena kuona Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ mwakena kuona Martha Wangari wa Karua, na nĩ mwanakena kuona mwana wa Ingo wefwe Eugene Wamalwa, nĩ mwakena kuona ciana cietu cia gũkũ Lenny Kivuti. Ha? Wako nyuma kule. Andũ a Kiritiri, nĩ mwakena kuona Mheshimiwa Mukunji. Andũ a Kiritiri, twaũka gũkũ kũmũboro wa ũma atĩ bũrũri wa Kenya marĩa ũrĩ ũmũthĩ ndwĩ vandũ wega, wĩ thĩinĩ wa ICU, na ũthiĩte thĩinĩ wa ICU nĩ ũndũ wa ũtongoria mbovu. Na kĩrĩkanĩro Mwathani agocwo kathiguo augaga agĩtuĩke thigũkũ ĩtwĩraga Mwathani agocwo atĩ minerals cia hewani na gũtirĩ kĩndũ Ruto agaũkĩra kĩroko kĩmwe agĩciria kĩa gũkũria bũrũri tiga kĩrĩa gĩgũtonya mũbuko wake. Nĩkĩo mũronire wiki ĩno atĩ ngathĩti ĩrandĩkire yauga president ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa Afrika nĩ Ruto. Ngĩmũria atĩrĩrĩ andũ a Kiritiri, andũ etũ a mbere, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ Ruto ararutire mĩaka 3 atuĩka nĩwe mũtongu wa Afrika ĩno yothe? Mĩeri 3 mĩthiru ngathĩti nayo yandĩkĩtwe utafiti research ĩgĩkwa dunia mzima ĩkĩonania mũndũ ũrĩa mũbisani ũrĩa mũkoroku mũno mũno, president ũrĩa mũkoroku mũno thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ William Samoei Kipchirchir Ruto. Nĩkĩo twamwĩra andũ etũ a mbere na andũ etũ a Embu na andũ etũ na andũ a Kenya atĩ nĩgetha bũrũri wa Kenya ũkũre, nĩgetha bũrũri ũyũ ũkũre, no nginya twĩtĩkanie na sauti ĩno atĩ tuge Ruto is one, Ruto must, nĩgetha Kenya ĩbote gũkorwo na mathibitarĩ marathondeka arwaru etu. Ruto must, nĩgetha cukuru cietu ciana ithomaga itagũtinda ikĩoingatwo nĩ ũndũ wa school fees. Ruto must. Na nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha Ruto atige gũtinda agĩtwĩtĩra atĩ Kenya no athondeke ĩtuĩke ta Singapore. Gũtirĩ bũrũri ũngĩthondeka ũtuĩke ta Singapore wĩna wĩiyũro rĩkwa nĩ mwanake ũcio, mwanake mwĩ kĩng'ei, mũragani, akarũgama mbere ya andũ akauga atĩ ciana irathwo rithathi magũrũ. Mwanegua president wa ũrĩkũ thĩinĩ wa dunia ũrongo ciana ciake iria atongoretie na ciana ino nini nĩguo mwĩboko wa bũrũri, kana nĩ atĩa? Atĩ acio nĩ ũkuga waũkĩra ũkauga marathwo rithathi magũrũ, tako mũndũ arathwo magũrũ atangĩkua. Mwanake ũrĩa werathirwo kũrĩa Nairobi wĩtagwo Rex Masai arathirwo kũgũrũ akĩrakua. Koguo Ruto rĩakũraũka kĩrauko akiuga atĩ ciana iria koneka igĩka maandamano, iria igĩka maandamano irathwo magũrũ, mũndũ ũcio no agĩkorwo e thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũtongoria kweri? Koguo andũ etũ twĩ twoka kũmwĩra na kũmũvoya nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na ũcoke thĩinĩ wa mũtaratara mwega ũguo kuona tũnyitanĩte bwana mwegua no mũndũ ũmwe tu ũngĩikarĩra gĩtĩ gĩa raici, kana tiguo? Ũmwe wetu ũrĩa ũkathurwa Tuothe tukamomoka na kuriku riu ri vau hena mavĩtia ni andu etu. Lakini wacha niseme kimoja tu ndio Ruto asikie akiwa pale Sugoi kwamba ile ufisadi ambaye anafanya, ile kupora mali ya Kenya hii anafanya, tukimwongoa mamlakani, awe tayari kwenda mahakamani, na akitoka mahakamani Ruto awe tayari kwenda Kamiti. Tunasema hivyo bila wasiwasi wowote, kwa sababu tuko na uhakika na ushahidi huko ya yale maovu yote Ruto amefanya. Tena kusema watoto wauliwe, wale ambao wameuawa kulingana na sheria, Ruto aliapa alipokuwa akiapishwa kuwa rais ya kwamba atachunga maisha na mali ya Mkenya yoyote yule. Kwa hivyo William Ruto, yale ambao umefanya kusimamia watoto wetu wakiuawa, mpaka wa leo kuna wengine wajulikani wako wapi, wazazi wao wanalia, Kila siku wazazi wao wanalia kwa sababu hawajui watoto wako wapi. Hayo mambo kupitia sheria, lazima Ruto kama commander in chief, lazima aajibike kisheria na aonyeshe wazazi hao watoto wako wapi, na wale ambao wamefariki. Andũ etũ a mbere nĩ mwaiguani atĩ nĩgetha maũndũ ma bũrũri ũkue wega no nginya twĩtĩkanie na kauli ĩmwe ya kwamba Ruto must Harambee! Harambee! Ndio Kenya ikue kama nchi ambayo inafuata sheria. Ruto must. Kwa hivyo harambee! Asanteni sana.
Haya, tuko na mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Asante, asante, asante. Andũ a Kiritiri mũriega mulembe, munajua hiyo pia, mujipigie makofi basi. Asanteni kutukaribisha hapa, na tumekuja hapa kama muungano wa wazalendo wakombozi wa taifa letu. Hapa Embu kuna wakombozi. Muko tayari tukomboe nchi yetu kutoka kwa ufisadi wa huyu Kasongo, kutoka kwa ushuru wa Zakayo na wizi unaoendelea? Sasa tukisema harambee, tusikie one time. Harambee! Harambee! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Mumeamua aende one term, na mtu asiwadanganye ati haiwezekani. Inawezekana, haiwezekani? Sasa nikitaja nchi, kuna nchi sita marais wameenda one term. Kwanza na Malawi, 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 Botswana, Liberia, Nigeria, Ghana, Kenya. Je, Kenya, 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 Embu, Embu, mumeamua ende one term. Mjue nyinyi watu wa Embu, nyinyi ndio mlileta huyu jamaa bwana. Hapa ndio alipata kura nyingi sana. Aliwadanganya, hata akadanganya Riggy G. Lakini sasa tumesema aende asiende, na uongo wake aende asiende. Hapa Embu vijana wenu walitekwa nyara. Kijana Billy Mwangi alitekwa nyara. Kijana wa JB Muturi, kijana Mbeere alitekwa nyara. Jamani, kijana wa Attorney General, mkuu wa sheria wa nchi, akitekwa nyara. Hiyo ni nchi aina gani hiyo? Kijana wa waziri anayesimamia public service JB Muturi akitekwa nyara.
Wewe mtu wa Kiritiri hapa una usalama kweli? Kwa hivyo kama mtu ameshindwa kulinda usalama, maisha na mali ya wananchi, huyo hastahili kujiita rais tena. Jukumu la serikali la kwanza ni kulinda mali na maisha ya raia wake. Lakini kama kwa nchi watu wanatekwa nyara na kuuawa kiholela, huyo mtu hastahili kujiita rais ama serikali yake haistahili kuitwa serikali. Sawa sawa? Ndio sababu umeona vyama vyetu zote tuko hapa. DCP ikiongozwa na Rigathi, Wiper ikiongozwa na Kalonzo, DP ikiongozwa hapa na Muturi, DAP niko hapa, PLP hapa. Sote tumesema tukomboe Kenya. Mko tayari jamani? Kuna vijana Gen Z pande hii? Gen Z, hebu nione Gen Z hapa. Kama kuna maGen Z, kama kuna maGen Z walitekwa nyara, ilianzia hapa Embu na walipigwa risasi Gen Z wengi 75 2023, 63 2024. Mwaka huu zaidi ya vijana 200 wameuawa. Ndio sababu tunaambia vijana wa Kenya, Ruto might have many bullets to shoot you, but lakini mukishika kura, the ballot is more powerful than the bullet. Tuko pamoja? Mujitokeze tupeleke huyu jamaa nyumbani. Na mimi siwezi toka hapa bila kushukuru viongozi wa mlima huu. Huyu Riggy G ameongoza mlima na kuleta mlima huu pamoja. Pongezi ndugu Riggy G. Wewe walikuwa wanasema eti Riggy G na Martha Karua hawezi kaa pamoja. Sasa Riggy G ndio baba wa mlima. Wameshikana na ndugu yetu JB Muturi, wameshikana na Senator Kivuti, na sisi tunasema tutembee pamoja, msikubali mlima ugawanywe. Hakuna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hakuna Mount Kenya South na Mount Kenya West. Mount Kenya ni Mount Kenya. Mount Kenya ni Mount. Huko Western sisi tumeshikana Mlembe, tunashikana, tuko tayari kutoa ujamaa. Msikubali mgawanyike, sisi hatutawachana, tutatoa mmoja wetu apeleke huyo mtu nyumbani. Mtatuunga mkono?
Hey! Harambee! Wacha tumukaribishe our cousin, kuzo wetu Stephen Kalonzo.
Ay, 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 ay. Asanteni Kiritiri hoye! Kiritiri hoye! Hi cousins. Hi kuzos. Asanteni. Leo tumerudi Kiritiri. Kwangu sio mara ya kwanza, sio ya pili, hata sio ya tatu. Leo sitaingia kwa soko, wakati ule tuliingia kwa soko, lakini hapa Kiritiri leo nimeona sura mpya. One time ndugu Riggy G, wakati nilikuwa napigia Raila debe, nilikuja hapa. Vijana wa Kiritiri hawajui kuogopa, hawaogopi lolote. Waliniambia live live, wakaniambia wewe Kalonzo tunakupenda, lakini umekuja na mtu hatutaki. Leo hii mimi nimekuja na ndugu yangu Riggy G, mnanitaka? Ehe, leo mnanikubali? Nimekuja na dada yangu Martha Wangari Karua, mtatukubali? Alafu tunakuja na ndugu yangu JB Muturi. Kwanza huyu JB Muturi anaongea Kikamba kunishinda. Huyu ni kuzoo mkali sana huyu. Alafu tunaona ndugu mtoto wa Ingo ambaye ametusalimia. Kwa hivyo kwa kifupi tunaungana zote kusema yule ambaye tutamtoa kwa mamlaka kwa kauli moja kama wazalendo anaitwa Ruto. Je, mnatuunga mkono kumtoa mkono huyu, kumtoa huyu jamaa? Na kumtoa Ruto haitakuwa jambo la kuchezea.
Ni safari ya ukombozi. Kwa hivyo nyinyi ni wakombozi mara number one. Ukombozi ni kama vile kina Dedan Kimathi walikomboa nchi yetu. Ni ukombozi kwa sababu vijana wetu Gen Z wameuawa, na umesikia Jebi akisema wengine hawajulikani wako wapi. Kwa hivyo katiba ambayo Kibaki alituachia, na mimi nikiwa makamu wa Kibaki, ni katiba ambayo ndio inaturuhusu tuje hapa tuongee na nyinyi. Kama si hivyo, huyo Ruto angekuwa amemweka korokoroni ndugu yetu Riggy G. Na ndio mimi nikajua, sikiza, ajaribu asijaribu, hawezi kujaribu kwa sababu katiba hawezi kujaribu kwa sababu katiba inasema kuna uhuru wa kuabudu vile unavyotaka, kuna uhuru wa kusema vile ambavyo tunasema sasa hivi, kuna uhuru wa kufanya mkutano vile ambavyo tuko hapa, kuna uhuru hata kufanya maandamano bila usimdhuru mwingine. Kwa hivyo uhuru huo ni jambo la katiba, na ndio sisi tunaungana. Wangapi anasema tuungane hata kazaidi mpaka ujamaa aende? Haya, hata Leni tulikuwa naye pale makutano, akanipigia simu ndugu Ria akasema aende pale University of Embu akutane na vijana, lakini bado tuko timu moja. Yule alikuwa senata wenu ndio ametajwa, lakini hamkumuona, ameelekea Embu University. Tulianza na yeye kule makutano. Timu iko strong, timu iko strong. Kijana mjumbe wa Manyatta anaitwa nani? Ruto alimshika, alikuwa akidhani akishika Mukunji amemshika nani? Riggy G. Mimi mwenyewe nikaenda kwa mahakama tukiwa na huyu ndugu Eugene Wamalwa. Ruto anashika vijana na kuwashtaki chini ya sheria ya uhaini ya terrorism. Ye, Mukunji kweli ni terrorist? Between Ruto na Mukunji nani terrorist number one? Mukunji ameua kijana hata moja? Kwa hivyo mimi nikaenda kwa mahakama, na hiyo mahakama alikuwa hiyo terrorism court iko karibu sana na Kamiti Maximum Prison. Yalikuwa anataka kuwaweka vijana uoga ati msiandamane. Tukaenda sema katiba 2010 inasema kuna uhuru wa kufanya assembly na kuongea bila kumdhuru mtu mwingine. Kwa hivyo Mukunji akatoka. Mukunji mtamuona, mnataka mumuone? Mtamuona, mtaonyeshwa na ndugu Riggy G. Tumemficha kidogo ndio mjue yeye sio terrorist, yeye sio mtu wa kuua watu. Yeye alikuwa analinda haki ya watu wa Embu na Kenya nzima, na tena yeye ndiyo kiongozi wa wale vijana bungeni, the younger members of parliament. Kwa hivyo leo watu wa Kiritiri, juzi tumekuwa huko Ukambani, msiliona? Mliona Ukambani? Kule ni one term. Nyinyi mko one term? Harambee! Jana sijui wangapi waliona kwa runinga tulikuwa Uhuru Park. Wangapi waliangalia jana Uhuru Park? Wakaona vile tulisema one term. Yaani Kenya nzima imekataa Ruto kwa sababu ya siasa ya kuangamiza nchi, kuharibu uchumi. Yeye alikuwa anajiita hustler. Hakuna mtu wa hustler anaweza kufanya akawa tajiri kwa miaka 3 na kuwa hata JB, was it JB? Or I think it was my brother Eugene. Yeah, I think it is JB. Anasema Ruto ati yeye amekuwa number one mfisadi katika viongozi wa Afrika. Sio Afrika, ni dunia nzima. Yule alikuwa namba 1, alikuwa president wa nchi inaitwa Syria. Yeye akapinduliwa, namba 2 alikuwa ni Ruto. Sasa huyo alipopinduliwa akahamia nchi ya Urusi, huyo wa Syria. Nani reigning champion ya corruption duniani? Ni nani? Kwa hivyo hizo pesa ataleta zingine kujaribu kuonga vijana. Wengine wapatiwe pesa kama kiongozi hapa ati apige Riggy G mawe. Hiyo ni ile pesa Ruto mwenyewe amechukua Anasema empowerment, anasema nini? Hiyo ni kodi yenu. Kwa hivyo lazima tuchukue nje vijana Gen Z, mchukue ile nasema silaha kali. Hiyo silaha ni kura yako. Yeye Ruto anasema ati mpigwe risasi Maguru. Si alisema mpigwe risasi Maguru? Mimi nasema nyinyi mpige risasi Ruto. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi? Na risasi yetu ni kumpiga ile risasi kali kwa ballot 2027, lakini huwezi kupiga hii risasi kama huna hiyo kura yenyewe. Wangapi atachukua kura? Nataka tuone kabisa. Hiyo ndio ile risasi, hiyo ndio risasi ya kumpiga Ruto Maguru. Yeye anasema ati mpigwe tu maguu, hapana kichwa. Rais gani anasema kusema wananchi wapigwe, wapigwe? Na ninaona watu wetu wengine wanasema two term. Tata, mtu atakupiga wewe na hiyo two term yako, atakuua. Kwa hivyo angapi asema akija na hiyo pesa tukule zote zote mpaka yeye aende nyumbani. Atazimwaga hapa kwa Karisi, atazimwaga hapa kwa Karisi. Hata akimwaga namna gani, hata huyu mheshimiwa anaitwa Karisi, mimi sijamuona, nimemuona kwa mitandao. Kama kuna jamaa anajua kuongea anaitwa Karisi. Wangapi atasukumia huko Karisi apate hiyo kura yote hiyo zote? Huyo ndiye candidate. Huyo Karisi ni candidate ya DCP, ni candidate kwanza ya DP. Anaanza hapa kwa Muturi, candidate wa DP, anakuwa candidate wa Wiper, anakuwa candidate wa DCP, anakuwa candidate wa PLP, anakuwa candidate hata wa BAS. Yaani zote tunaungana ili tumfunze Ruto one lesson moja, asikie kutoka Embu kwamba Wakenya wamemkataa. Harambee! Harambee! Alafu tukimaliza, ndugu yangu, tutakuja. Nimeona Kenya Bureau of Standards hata wameidhinisha, inaitwa Jaba Juice, wameidhinisha hiyo. Tutaangalia tuone vile nao value addition kwa muguka, sio kila kitu ambayo inakuwa mbaya, si namna hiyo. Bariki, asanteni sana.
Kiritiri oye! Kiritiri oye! Harambee! Unajua siku Ruto amenunua viongozi, akanunua Mundigi akaweka kwa mfuko, akanunua Engineer Muriuki akaweka mfuko, akanunua Double N akaweka mfuko. Kijana moja mwanaume kamili alikataa kununuliwa na William Ruto, akakataa mambo ya finance bill, akapigana na mambo ya abduction. Kijana mnyonge, kijana mdogo, lakini mwanaume kamili, Mheshimiwa Gitonga Mukunji.
Kiritiri mpo? Kiritiri mpo? Kiritiri mpo? Kama hujawahi ona Mukunji ndiyo huyo ame mugire mwambe murungamie maundu moke ava mwone Riggy G, mwone Kalonzo, mwone JB, mwone one time, one time, one time, one time, one time, one time. Karinda ni one time, si one time. Karinda ni one time. Semeni one time. Semeni one time. Muko tayari? Karinda, Karinda.
Karinda, Mukunji, Mukunji, Mukunji. Wangapi wanasema upgrade Mukunji, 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 Mukunji? Mimi niko hapa kuwakaribisha nyote. Maprincipo wote msikie mmekaribishwa. Huku Riggy G na Kalonzo na Muturi na Madam Martha hawawezi kanyanga hapa. Mimi wacha niwavulie kofia bwana, nyinyi watu ya nguvu. Keteke. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wapi nduru na kelele ya Gen Z? Mimi nakaa mtu ya kutishwa. Niendelee kushikana na nyinyi. Na nyinyi mshikilie Mukunji. Wangapi wanasema niendelee hivyo, niendelee hivyo, niendelee hivyo? Kasi ya kutaka kuban Muguka. Wakaleta bill bunge na ikaletwa na majority leader anaitwa Mbaya, ati wanataka watu ya Kiritiri wakuwe maskini ndio wawaletee unga na wawaletee ati maharagwe, ati nyinyi na vile mnakuwaga na kakitu, shindwe isishindwe, waambieni washindwe, waambie tumekataa, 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 tumekataa. Watu ya Kiritiri mimi nawapenda. Wakati nilishikwa, hii Kiritiri yote ilifungwa. Watu wakasema no Mukunji, no peace. Mimi nimekuja kusema asanti. Mimi nimekuja kusema asanti. Hivyo wanamuita mkabila. Huyu Riggy G is a hero ama ni mkabila? Is a hero ama mkabila? Tukuwe na watu ya Embu ili waweze kuchukua advantage, wagawanye kura zetu. Mumekataa hiyo maneno ama mjakataa? Mumekataa ama mjakataa? Mimi nataka kuwauliza watu ya Kiritiri, hawa wananchi wako hapa, wanawaomba mshikane na wao, na ile serikali itatengenezwa mwaka wa 2027 ni ya kuheshimisha Mumbere na kuheshimisha Muembu. Saa hii tunapigwa madharau ati mtu akiwa waziri kama Muturi, huyu Kasongo ako na ana aibu, anashika mtoto yake na umempea kiti ya waziri. Kasongo ni wazimu, si wazimu? Akwende asikwende? Wangapi wanasema akwende? Akwende, akwende. Na tunaua nyoka na mayai yake. Tunaua nyoka na nini? Akwende asikwende? Mayai tunaua, hatuui? Tunaua mayai. Mukunji yako sawa, aendelee kuwatetea, aendelee kuwashikilia, na nyinyi mfanye upgrade. Mutachaga na mnene kabisa kabisa. Asante sana, Mungu awabariki na tunawapenda sana watu ya Kiritiri. Thank you very much.
Asante sana. Kiritiri oye! Kiritiri oye! Mumemaliza. Si chair ya UDA ni Karinda. Kuna UDA hapa. UDA imeisha haijaisha? Chama ile navuma hapa sasa ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Unajua huyu Kasongo kwa sababu amejua mumekataa UDA na wheelbarrow, ametengeneza tu wheelbarrow ingine ya blue, ya green.